Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa awali shule ya msingi Mabarange iliyopo kata ya Itubukilo wilayani Bariadi mkoani Simiyu amenusurika kushambuliwa na fisi majira ya saa 4 asubuhi wakati akienda shule. Tukio limethibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakiso Kapange, ambapo amemtaja mwanafunzi huyo kwa jina la Obo Bunangile ambaye alikuwa akisindikizwa na babake kwenda shule, na walipofika jirani na shule akamwacha ili aende darasani. Ghafla mzazi akamuona fisi akimnyatia mtoto wake na ndipo akapiga kelele na wananchi wakajitokeza kwa wingi wakaanza kumfukuza fisi huyo. Aidha amesema kuwa kama serikali pamoja na wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwenye operesheni hiyo, huku akisisitiza kuwa kila mmoja aweze kutoa taarifa, hatua itakayopelekea fisi wote kurudi kwenye makazi yao zikiwemo hifadhi za taifa na mapori ya akiba.
Hatulali. Kwa hiyo mkitupigia simu tu tutakuwa tumefika, kwa sababu tunakuwa tuko mitaani, tuko kwenye vilima, tuko kwenye vichaka. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hii mpaka ambapo tutahakikisha kwamba sasa Bariadi iko salama na nyinyi mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Fisi wa kawaida tunataka sisi tumuone akiwa kwenye hifadhi za wanyama, akiwa kwenye hifadhi za mapori yetu kama Kijereshi, akiwa kwenye hifadhi za mapori yetu kama pori la akiba la Maswa, akiwa kwenye hifadhi yetu kama Serengeti, ambako Serengeti pale tunapakana na vijiji 7, Kijereshi vijiji 2 na upande wa Maswa vijiji 13. Kwa hiyo tunategemea kwamba wafisi wote wawe kule, lakini si kawaida na utamaduni wa kawaida fisi kuwa katikati ya mji au kwenye kata ambazo zinazunguka mji. Ndio maana tumetoa kwamba eneo lote ambalo linazunguka mji huu ili watoto waweze kusoma, basi operesheni zitaendelea kila kata kuhakikisha kwamba fisi wote tunawaondoa kwa mpigo. Tulikubaliana kwamba watoto wasindikizwe wakati ambapo tuko kwenye operation, kwa nini wasindikizwe? Kwa sababu tayari fisi tumeshawatoa kwenye mapango yao. Fisi ukishapiga bomu kwenye pango lake anatoka, na harufu ya bomu lile la machozi huwa linachukua muda sana kuisha, kwa hiyo hawezi kurudi. Kwa hiyo haya ni matokeo ya fisi kuhama hapa mjini. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ya mafanikio. Kwa hiyo ni kwamba karibu sana tunafikia tamati ya operation hii.
Awali mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Adrian Jungu amesema kwa jitihada zilizopo kundi la fisi litatoweka maeneo ya mji wa Bariadi ili watoto waweze kwenda shule bila hofu, huku diwani wa kata ya Sima Zebedayo King akisema ni vyema wazazi na walezi wakawasindikiza watoto wao shuleni kwa kipindi chote ambacho operesheni ya kuondoa fisi ikiendelea.
Na tunaamini kwamba kwa jitihada hizi kundi hili la fisi litatoweka katika maeneo haya ya mji wa Bariadi ili wananchi wote waweze kufanya kazi kwa amani na salama na watoto wetu waweze kwenda shule.
Kama mazingira wanayowashambulia watoto wetu kwa kweli yanazidi kutia hofu, lakini kwa sababu kuna ulinzi na usalama na viongozi katika halmashauri yetu ya mji, ninawaomba wazazi wao wanawasindikiza watoto shule ili wawanusuru zaidi wakati operation hii inaendelea.
Kuhusu uwepo wa baadhi ya wananchi kugusia swala la baadhi ya watu kufuga fisi katika mji wa Bariadi, katibu wa tiba asili na tiba mbadala ya Bariadi Selemani Rigiti amesema wao hawafugi fisi bali wanatibu watu.
Kwa kweli sisi huwa hatufugi fisi, sisi tunatibu watu. Kwa kweli tatizo kama hili linalojitokeza hata sisi linatukera kwa kweli. Kwa sababu linatukera kwa sababu gani? Fisi kushambulia watoto badala ya kushambulia mifugo au mbuzi au kondoo au ng'ombe. Kwa kweli hapo hata sisi kwenye akili zetu kwa kweli linatuumiza. Tawaiomba mizimu yetu, tawaomba wakurugenzi wetu watuepushe na hili janga, kwa sababu ni janga kubwa. Tunawaomba popote pale walipolala watutolee hili janga hili, kwa kweli linaumiza kichwa.
Ukumbuke zimetimia takriban siku 14 tangu ianze operesheni ya kuwaondoa fisi kwenye milima iliyo jirani na makazi ya watu, lengo likiwa kuwasaidia wanafunzi waweze kufika shuleni kwa usalama, sambamba na wananchi kufanya kazi bila hofu ili kujiongezea kipato chao na taifa kwa ujumla. Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.